Kijana na Roho Mtakatifu. Kijana na Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa leo hatuko vijana peke yetu, kama nilivyotangulia kusema, tutasema Mkristo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Labda tu nikumbushe huko nyuma tulivyojifunza katika semina yetu ambayo iliisha, tuliona kwamba kijana ana vitu vitatu. Kijana ana vitu vitatu ambazo Biblia imemdefine ama Biblia imemuelezea. Biblia imemuelezea kijana na sifa kubwa tatu. Kwamba kijana anazo nguvu. Kijana anazo nguvu za akili, anazo nguvu za mwili. Lakini kijana ana akili. Kijana ana akili kwa maana kwamba ana ufahamu, anaweza kulitunza neno la Mungu ndani yake. Lakini pia tukaona sifa nyingine ama definition nyingine ya kijana kulingana na Biblia inasema kijana ni mshindi. Kijana ni mshindi. Kwa hiyo tukimzungumzia kijana kwenye Biblia yetu, ama tukitaka tuangalie Biblia imemtafsiri vipi kijana, Biblia inasema kijana ni mtu yule mwenye nguvu, mwenye ufahamu, mshindi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwenye ufahamu, mwenye nguvu na ni mshindi. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia tena katika fundisho letu la siku ya leo imeelezea ama tunataka tujifunze tena asubuhi ya leo kwamba kijana huyu ambaye Biblia imesema ana nguvu, Biblia hii pia imesema, imemkamilisha kijana huyu wa Kikristo kuwa hawezi kukamilika katika nguvu zake za mwili bila ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kijana ambaye ameelezewa kuwa ana nguvu, ana akili, ni mshindi, anashinda kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine tunajifunza kwamba kijana bila ya Roho Mtakatifu ni debe tupu. Kijana bila ya Roho Mtakatifu ni sawasawa na debe tupu lisilokuwa na, linavuma bila sauti yoyote. Lakini kijana bila ya Roho Mtakatifu ni kama kichaa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa sababu huyu mtu ana nguvu za mwili, huyu mtu ana akili nyingi, huyu mtu ni mshindi wakati wote, anaweza kupambana na kitu chochote akashinda. Kwa bila Roho Mtakatifu huyu mtu ni kichaa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja kumbalance kijana, anakuja kubalance maisha ya Mkristo, sio tu kijana, maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu yeye ni balance. Roho Mtakatifu yeye ni speed governor. Roho Mtakatifu yeye analeta ulinzi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yeye ni kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa tutaangalia vitu viwili, lakini shauku yangu asubuhi ya leo, shauku yangu ni asubuhi ya leo, kila mtu akamtamani Roho Mtakatifu. Kwa maana haya yote ambayo tulijifunza, tutakayojifunza, hata aje nani kufundisha, hata aje nani kuhubiri, hata tufanye nini, hata twende madarasa ya shule ya Biblia ama tufanyeje, bila Roho Mtakatifu ni bure. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunaweza tukafundishwa sana, tunaweza tukawa na akili sana, tunaweza tukawa na mambo yote kwenye kanisa, lakini bila Roho Mtakatifu ni bure. Mwambie jirani yako, bila Roho Mtakatifu ni bure. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ama kwa nini kijana anamhitaji Roho Mtakatifu? Bwana Yesu na asifiwe sana. Nataka nikueleze haya mambo ambayo kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu, ama kwa nini kijana anamhitaji Roho Mtakatifu. Ili ni kujenga shauku ya kutamani, ya kutaka Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu, maamuzi ya kumpata Roho Mtakatifu ni sawa sawa na maamuzi ya kuokoka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaweza ukahubiri Injili, unaweza ukafundisha, lakini kama mtu asipoamua moyoni mwake kwamba Yesu aingie, hataingia. Ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Mtu anaokoka, lakini baada ya kuokoka, swala la kujazwa Roho Mtakatifu ama kubatizwa kwa Roho Mtakatifu inakuwa ni swala lingine linalohitaji maamuzi na ufahamu na kukubali kweli, la sivyo anaweza akabaki vile vile. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo swala la Roho Mtakatifu ni maamuzi yenye kukuhitaji wewe ufanye maamuzi ya makusudi, maamuzi ya uhakika ya kusema mimi basi niachane na haya mambo, nijae na Roho Mtakatifu. Kwa nini tujae Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni kusudi la Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu kubwa ya kwanza, ni kusudi la Yesu Kristo, ni lengo la Yesu Kristo.
Yesu wakati anaondoka akasema nitamuomba Mungu awaletee msaidizi ili akae nanyi. Kwa maana yeye katika ulimwengu wa kimwili alikuwa ameondoka. Bwana Yesu amemaliza kazi yake ya ukombozi wa mwanadamu, ameondoka kwenda mbinguni. Akasema kwa kuwa mimi naondoka, nitawaletea msaidizi ambaye mtaendelea kuwa naye, atawafariji, atawalinda, atawatunza. Kwa ni kusudi la Yesu Kristo. Yule ambaye anakataa kujaa Roho Mtakatifu ama anakataa uwepo wa Roho Mtakatifu, anakataa kusudi la Yesu Kristo. Anakataa makusudi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asubuhi ya leo tamani, kusudia, nuia kujawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, hebu tamani kipawa hichi. Tamani kipawa hiki. Yohana tulisoma ya kwanza, lakini pia Luka 3:16 inaeleza kwamba yule anayekuja atawajazeni Roho Mtakatifu, atawapeni wokovu Yesu Kristo. Ni makusudi ya Yesu Kristo tujae Roho Mtakatifu. Nimetangulia kusema kwamba Mkristo bila ya Roho Mtakatifu ama kijana bila Roho Mtakatifu ni kama crazy, ni kama kichaa. Anaweza akafanya chochote, alafu tukawa tunashangaa nini kimetokea kwa kijana huyu ama nini kimetokea kwa Mkristo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni kama chumvi kwenye chakula. Chakula kilichokosa chumvi hakina ladha, hakitamaniki. Wala watu hawatakihitaji. Hata pilau lipikwe vipi, hata liwe tamu kiasi gani, likikosa chumvi halina maana, halina kazi, halina thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo aliyekosa Roho Mtakatifu ni sawa na Mkristo aliyekosa chumvi, hakolei popote, hatamaniki kwa chochote. Hamna mtu ambaye atataka kukaa naye. Hakuna mtu ambaye atamtamani akae naye. Hakuna mtu atakayemtamani amsikilize. Na ni vurugu kubwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la pili, kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni ubatizo wa Yesu Kristo. Ni ubatizo wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni ubatizo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mkristo ama mimi na wewe tukimkataa Roho Mtakatifu, tumekataa ubatizo. Tumekataa kubatizwa. Ni kweli tumebatizwa kwa namna ya mwili. Tuliokoka. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini atafanyaje? Atahukumiwa. Lakini tuliamua, tukaenda tukabatizwa, tukaingizwa kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upo ubatizo. Upo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, upo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mathayo 3:11 Biblia inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji. Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, ambaye ni Yesu Kristo. Yohana anamzungumzia Yesu Kristo. Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Kwa sababu ni ubatizo. Kukataa Roho Mtakatifu ni kukataa ubatizo. Kuendelea kuishi kanisani bila Roho Mtakatifu ni kukataa ubatizo. Unakubali ubatizo wa mwili sawa, unakubali kwa maneno sawa, lakini unaukataa ubatizo wa roho yako. Kwa sababu tunajua kwamba ubatizo ni kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Ubatizo ni kuzama. Ubatizo ni ishara inayoonyesha kwamba mimi si mali yangu mwenyewe, mimi nimejitoa maisha yangu. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tumeachana na dhambi, lakini hatujabatizwa na Roho Mtakatifu. Maana yake hatujakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna vitu tumevishikilia. Yaani kama mtu kwa hajabatizwa na Roho Mtakatifu, maana yake yuko 50-50. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bado hajajiachia. Wazungu wanasema kujisubmit kwa ujumla, kujisubmit totally. Yaani mwili wako wote, akili yako yote, akili zako zote kuzama. Ubatizo ni kuzama moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ile ishara ya ubatizo tunamzamisha mtu totally, mwili wote unazama. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ishara ya kujiachia mbele za Mungu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazama moja kwa moja, unaingia, haujiachi hata chembe, hata ukucha wako wote unazama ndani ya Yesu. Kumbe kutobatizwa na Roho Mtakatifu tunakuwa tuko, kuna vitu bado vimebaki nje. Aidha kama ni kamguu, Ama nikakucha ama nikanywele wako nje, akajaingia ndani ya Yesu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mambo yatakayosema kwamba sisi tumezama kwa Yesu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.